As we know that siku zote vyama vingi vya siasa huwa vinakuwa na michuano mikali sana, ikiwemo kukosoana kwa lengo la kuijenga nchi. Lakini pia mbali na hilo ni kwamba vyama vingi pinzani huwa vinapenda sana kukosoa chama kilichopo madarakani. Mfano, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema huwa kinapenda sana kukikosoa Chama cha Mapinduzi kwa mambo mbalimbali. Nafikiri sio kwa ubaya, bali ni kwa ajili ya kuijenga Tanzania yetu ambayo kesho na kesho kutwa itakuwa imara. Pale wanapoona chama kilichopo madarakani kinaenda ndivyo sivyo, basi vyama pinzani havina budi kukikosoa chama kilichopo madarakani ili kusudi kuweza kuijenga Tanzania yetu. Tunafahamu ya kwamba kuwa chama pinzani haimaanishi kwamba hautakaa kuzungumza na chama kingine au viongozi wa chama kingine. Sasa leo Mbowe amekutana na Rais Samia uso kwa uso na kuzungumza naye mambo kadhaa wa kadha, likiwemo suala la kubadili katiba, ambapo tunafahamu ya kwamba vyama vingi nchini especially Chadema wanahitaji sana serikali iliyoko madarakani kufanya mabadiliko ya katiba, kwa sababu mambo mengi yamekuwa yakienda ndivyo sivyo, na vyama vingi vimekuwa vikitamani chama kilichopo madarakani kiweze kubadili katiba ili kila mmoja aweze kupata haki kulingana na katiba ambavyo inakuwa inaelezea au inataka watu wafanye. Ila kabla nikujuze kwamba Mbowe amezungumza nini na Rais Samia, basi hakikisha unabonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha utawasha alama ya kengele, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa mbalimbali na video zetu pindi zinapowekwa. Ukishabonyeza subscribe button, hakikisha umewasha kile kialama cha kengele kitakachokuwa kimejitokeza pale, basi hapo utakuwa umetisha sana. So FreemanMbowe anasema licha ya babake kuacha siasa na kujikita kwenye biashara, Mwalimu hakumzonga, alimwacha aendelee na biashara zake wakati wa ujamaa. Ila baba yake alikuwa na hoteli mtaa wa Samora na serikali ikaitaifisha ikampa hoteli nyingine ambayo baadaye ikawa Bilcanas. Nafikiri watu wengi tunaifahamu Bilcanas. Sasa hiki ni kitu kimojawapo ambacho mara nyingi vyama vingi pinzani huwa vinapenda kupingana na serikali kulingana na kile ambacho au maamuzi yale ambayo serikali huwa inayafanya kwa watu mbalimbali, mfano viongozi mbalimbali wa siasa ndani ya vyama fulani. Kwa mfano kama hapa Mbowe aliweza kunyang'anywa hoteli na ikaweza kutaifishwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pengine kinaweza kikaonekana sio kizuri kwa upande wa vyama pinzani, umeona. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Mbowe anasema hoteli ya baba yake iliyoitwa Splendid mtaa wa Samora ilitaifishwa na kisha ikabomolewa, lakini akapewa hoteli nyingine iliyoitwa New Paris Hotel ambayo baba yake akaibadilisha jina miaka ya 1970 akaiita Mbowe Hotel. Baadaye Freeman aliporithi akaiita